Tuko Rabai kwa Ustadh Farjallah. Ustadh Farjallah yuwapatikana Rabai, stage yake ni Rabai Power. Yaani ukishafika Rabai Power usitatizike, ulizia pikipiki yoyote, mtoto yoyote atakuleta mpaka kwa Ustadh Farjallah.
Waria sodo, karibu ni kukaribishi hapa. Waria, wewe kama iko anasumbuliwa na hizi vitu, uchawi, jini na ain, unapata shida gani mpaka sasa haujafika hapa Rabai? Unaona hii ndio waiting bay yetu, anafika hapa wewe unabata kwanza maji ya kisomo yenye amesomewa perfect. Waria anachukua tu kikombe yako moja hivi, unaona, unaweka maji yako ya kisomo, una relax. Unaona hii maji iko na kisomo, wacha kuona hivi, hii maji iko perfect na kisomo. Waria, labda mimi anapeleka wewe moja kwa moja kwa ustadhi mwenyewe Farjallah, anakuambia ile kitu yenye wewe anapitia, huduma zenye anaweza kukuserve. Ustadhi, tafadhali.
Sisi hapa twatoa huduma zote za zinazohusiana na majini zote, huduma zote zinazohusiana na sihiri, uchawi, huduma zote zinazohusiana na ain, kijicho, huduma za hijama pia twatoa hapa. Majumba ambayo hayaketiki yana mashetani ndani pia twatoa huduma hizo, twazitengeneza kirukia mpaka sawasawa. Mashamba, maploti yasiyouzika, majumba ambayo hayaingii wateja kwa njia za sihiri, huduma hizo hapa inshallah zapatikana. Shukran.
Sasa wacha nikuambie, walalke wala shay abayo yangu wewe dadangu na kuongelesha, wacha kukaa kwa boma yako unakaa namna hivyo, unajiona wewe unasumbuliwa na hizo vitu na uwezi fika hapa. Unasubiri nini? Ha? Fika haraka haraka upatiwe huduma yako, ile shida yenye wewe anabata itasolvika, si ndio? Ama ni aje?
Baada ya kumaliza kisomo chetu hapa kwa Ustadh Farjallah, tunapata dawa. Hautoki bure. Kwa mfano, Ustadh ama Sheikh, hii ni dawa ya nini hii?
Hii ni dawa ya kila aina ya uchawi, inatibu hii dawa.
Uchawi?
Ndio.
Okay. Na hii ni ya?
Hii dawa ni maalum kwa mambo ya ain, kijicho.
Kijicho. Masikia? Si maneno yangu mimi. Na hii je?
Na hii dawa ni ya kutibu mashetani kwa kutumia kuogea.
Okay. Na pengine hii utuambie?
Hii dawa hii ni ya kutibu nyumba ambayo kuna majini.
Okay. Sasa wewe unasubiria nini? Usikae na magonjwa nyumbani, njoo kwa Ustadh Farjallah uweze kutibiwa.
Haya, hapa ni kwa Ustadh Farjallah na kama unavyoona hii ni hijama. Labda Ustadh, tuelezee tu faida za hijama ni zipi labda?
Kwanza kabisa hijama yaondoa sihiri sampuli nyingi sana, sihiri ambazo zimekataa kutoka kwa kutumia kisomo na dawa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasisitiza watu wafanyiwe hijama, kuumika Kiswahili. La pili, hijama ukiwa mwili wa kuuma uma kila wakati, mwili wote wasikia maumivu, wasikia mwili hauko sawa, hijama inaondoa hayo. Damu chafu pia ambayo imekaa muda mrefu, mafrudhi kila mwaka, ukifanyiwa afya yako itakuwa nzuri sana. Maradhi sugu mengi yaondolewa na hijama, na hijama ni matibabu ambayo yamekuwa kwa maelfu ya miaka yakiwa yafanyika haya.
Ndio.
Kwa hiyo manufaa yake ni mengi mno.
Ndio.
Naam.
Kwa wanaosema kwamba vichwa vinauma, mili imechoka, hijama inaweza ikawasaidia sana.
Hijama inawasaidia sana mpaka wenda wazimu, hijama inawasaidia sana mpaka wale watu ambao hawawezi kuzaa, washiki mimba na dawa zote wamejaribu zimeshindikana, hijama ndio kiboko yao, huwa mara nyingi inawasaidia sana. Pia waweza wakapata ujauzito. Na saa nyingine pia viungo vikiwa vimepitana mifupa, hijama pia husaidia katika kuileta vizuri ile mifupa. Naam.
Jamani, haya mazuri yote yasikupite. Hapa ni kwa Ustadh Farjallah ambaye anapatikana Rabai. Unafika Rabai Power, ukifika hapo chukua pikipiki, chukua bodaboda ama uliza mtu yoyote, mwambie nataka kupelekwa kwa Ustadh Farjallah uweze kupata huduma hizi. Tunawakaribisha jamani.